Hakuna sababu ukimpeleka hospitali haumwi, wala haikuwa kawaida yake kabla ya kufika mahali hapo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Mafarakano, watoto kupata matatizo, magonjwa ambayo wewe mwenyewe unajua katika maisha binafsi mtu anajijua kwamba hii hali hii sikuwa nayo kabla sijawa hapa.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Unaona, ndio kawaida ya maisha ya mwanadamu kwamba wewe mwenyewe unajijua kwamba mimi kwa kweli ndoa yetu haikuwa hivi, imekuwa hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Labda kazi yangu haikuwa hivi, imekuwa hivi. Na wengine baada tu ya kufika imekuwa tatizo. Sasa na hii si nyumba, hata maeneo ambayo tunaofanya biashara.
Mm. Mm.
Umeenda sehemu umepanga fremu, hujui miaka 200 300 ijayo kulikuwa kuna nini pale. Unakuta kulikuwa kuna madhabahu, watu walikuwa wanatoa kafara watoto au matambiko, kama tulivyosoma kule wana wa Israeli walikuwa wanatoa wana wao kafara kwa mashetani.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ile nguvu, kwa sababu wanaokufa ni wanadamu, lakini ile hali ya roho hizi za kishetani hazifi, zenyewe ziko hai, tangu zilizotupwa ziko hai mpaka watakapopelekwa jehanamu ya moto, ndipo hapo utakuwa ni mwisho wao nao milele na milele watakuwa wanateketea huko.
Ndio. Mm. Mpaka siku ya mwisho. Yeah. Yeah. Okay.
Unaona? Lakini hapa natenda kazi.
Mm.
Lakini tukija hilo katika swala mlango, nilizungumza jana nikagusia kwamba leo hii kuna watu wanateswa na milango ya kiukoo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa nini wanateswa? Kwa sababu tayari mababu walishaingia maagano. Nazungumza kwa wale ambao bado hawajampa Yesu maisha yao.
Okay.
Unanielewa eh? Kwa upande huo wanateswa. Kuna mlango wa kutokuolewa.
Mm.
Na hata hiyo nyumba kama umejenga uko mlango wa kuzimu una maagano, palifanyika pale kitu hakuna kuolewa.
Okay.
Unakuta familia haiolewi, watoto wanakuwa ni warembo, wana tabia nzuri, olewe.
Mm.
Au wanazeekea nyumbani, au wengine tu wanazalishwa, unaletewa jukuu.
Wanazeekea nyumbani. Yeah. Mm.
No, kuna wengine pale palikuwa pana mlango wa kutokufanikiwa kibiashara au kikazi. Nashangaa baada ya muda fulani kufukuzwa na hakuna sababu ya msingi.
Yeah.
Au mwingine biashara haiendi, kila anachokifanya hakikai sawa. Tukiacha hivi vitu vya kawaida tu vya kidunia ambavyo kulingana na mfumo labda maisha, majanga mbalimbali ya kidunia yanayosababisha myumbo wa kiuchumi, lakini kuna vitu sio vya kawaida.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo milango iko mingi, kwa kujibu swali lako na kwa mtazamaji, iko mingi, inategemea mhusika huyo anaenda kuipita ni wa namna gani. Lakini sasa tukija kwenye namna gani wengine wanaoingia, kuna level nyingine ni lazima kuwa kuna manuizo yatamke.
Okay. Okay.
Sasa tukija kwa mfano, kuna wengine anaweza akachukua labda mayai ya bundi akachanganya na kitu fulani, akachukua labda mafuta ya watoto wale wachanga wanaotolewa katika nani, mambo yale ya kisadaka kwenye ujauzito na vitu mbalimbali, wanavitumia hivyo katika hali ya kupata kibali kwa ajili ya kwenda huko.
Ujauzito. Okay.
Anapita anaenda huko kwa ajili ya kushughulika hicho kitu ambacho kimempeleka kule.
Mm. Mtumishi mwaminifu wa kuzimu
Na
anapewaga nini sana na yule mzee wa kazi juu kabisa?
asante kwa swali lako zuri. Unajua shetani ana vitu vingi anatoa.
Okay.
Vingi. Kuna watu wanapewa magari, kuna watu, kwa sababu wengi wamefikiria ushirikina ndio ule ule tu kukutana kwenye mibuyu, kuvaa labda vingozi ngozi kama wanaodondoka na viungo, wakafikiria hiyo ndio
Yeah. Ndo uchawi pekee.
uchawi.
Mm.
Nataka niseme kwamba hawa wako bado nasari kabisa, kwa sababu kwa mtu aliyokubua hana mpango wa kuvaa hivyo vitu,
Mm. Yeah.
hana mpango si avae mahirizi hata nani huku sijui kapa kapa kaungana anajulikana mchawi.
Na hao sio wasomi wa kwenye uchawi.
Wale hamna.
Maana msomi kwenye uchawi
Usiku cha uende sasa juu huko kwenye sali za juu afu uje uvae kariki.
eh, ehe.
Hapana. Kwa hiyo hao huko ni kiwango cha chini kabisa. Ndio hao wanakuja wanakabakaba watu, labda kamchanja mtu kaamka kakuta kanyolewa, labda kachukua kucha au kitu fulani.
Mm.
Kwa ajili yani wao ni kutesa tesa tu watu katika hali ya kuwapa akampa nuksi fulani. Hii ni daraja la chini sana.
Na huwa hawana hela.
Hawa asilimia kubwa huwaga hawana hela. Yaani kwamba maisha yake yeye anakuwa ana limiti anayopangiwa.
Na wengi waga wanafikiria kwa nini wanakuwa hawana hela, hawajajua hii siri. Si kwamba hela hawaipati, wapo wanaopata, ila matumizi yao yanakuwa ni makubwa kununua vifaa vya ushirikina.
Mm. Mm. Kwa ajili ya nini? Ah, vya ushirikina. Okay.
Wanauziwa na lile daraja la pili lile au la kwanza, inategemea.
Yeah.
Kwa hiyo anauziwa nguvu, anauziwa na wenyewe wanaenda katika madhabahu kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akienda kule kuna sadaka ambazo wanazozitoa kwa wao, unakuta maisha yao yanakuwa yako namna hiyo. Lakini sasa katika daraja lingine huwezi jua, mtu ana magari, ana majumba, lakini yuko katika level ya juu, kwa sababu katika ufalme wa giza pia kuna kitengo cha fedha kinachowatajirisha watu.
Mm. Okay.
Watu wasisahau.
Mm. Okay.
Kuna kitengo hicho ambacho shetani amekiweka kwa ajili ya kuwatajirisha watu. Kuna watu wanatajirika, watu wana maviwanda, watu wana mandege, watu wana makampuni, watu wana biashara zile na zile.
Okay.
Na katika ulimwengu wa giza ni watu ambao tayari wako katika level fulani ya kicheo katika ushiriki.
Mm. Okay.
Lakini ana pesa, ana magari, ana kila kitu, anavaa vizuri. Lakini kuna masharti tu ambayo yanayomminya.
Mm.
Anaweza kawa halali kwenye kitanda, anaweza kawa anafanywa vile vile, na wengine wanalala kwenye vitanda, lakini kuna kitu ambacho ni lazima kimpe maumivu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni moja ya faida inayopatikana.
Mm. Mm.
Lakini faida ya pili ni kuheshimika.
Yeah. Wapi? Kuheshimika wapi?
Hata katika jamii. Tukianza katika jamii, mtu mchawi anaogopeka.
Okay.
Kama nilivyozungumza awali huko nyuma katika simulizi kwamba kuna ile ya matamko akisema kwamba wewe jioni ufiki na ukafa, kuna utisho huo.
Yeah, utisho unakuwepo.
Utisho unakuwepo. Kwa hiyo yeye pale anajisikia fahari ndani ya moyo wake kwamba hisee, mimi niko 1 2 3.
Ah, okay. Mm.
Unaona eh? Lakini jambo la tatu ni kuhusu damu na nyama zile anazokula.
Mm.
Zinakuwa zinampa nguvu fulani na ufahari fulani, kwamba anavyokula nyama ya mwanadamu mwenzake anaona ni fahari, sababu kwa mtu mwenye ufahamu nyama zimejaa chungu nzima, kuna ng'ombe, kuna samaki, kuna nini, kuna mbuzi, na kulingana na tamaduni za nchi husika.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa nini si vile hivyo? Na ndio Mwenyezi Mungu alituumbia ili tuweze kuvila. Sasa leo hii unaenda kula nyama ya mtu, unakuta kwamba haiko sawa, japokuwa huwa wanapata nguvu fulani katika ulimwengu wa giza na fahari fulani katika ulimwengu wa giza.
Yeah. Mm.
Lakini jambo la nne ni furaha. Sasa katika kwenda kuzimu kuna ufahari
Mm. Kwenda.
kwenda na kurudi, kwa sababu wapo wanaokwenda hawarudi.
Eh. Mhm. Kwa nini hawarudi?
Wanafia huko huko, roho zao zinazuilia huko huko.
Kwa nini wanafia? Kwa nini zisizuiliwe?
Asante kwa swali hilo zuri. Shetani anapokuwa anamtumikisha mtu kwenye uchawi au kwenye unabii wa uongo au kwenye uganga, au yeye sio mganga, sio hivi, lakini yuko kwenye mnyororo ule, inakuwa ni sawa na mtu anayefuga kuku au mbuzi au ng'ombe.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Leo anamrushia mahindi kuku anakula, kesho atampa mchele anakula, lakini anasubiria siku kuifike ili aweze kumchinja,
Na ana mamlaka naye muda wowote.
na anamlaka naye muda yote. Kwa hiyo wanaokwenda kule wengi wanarudi na wengi hawarudi.
Mm. Mm. Mhm.
Hasa shetani akishaona kwamba huyu anaweza akaniponyoka nikapata hasara.
Yeah.
Ukishapigwa rohoni, katika mwili tayari wanazika.
Yeah. Mm.
Kishazika, kashajihalalishia huko katika ulimwengu wa giza kwamba huyu ni mali yangu na nitafanya chochote kile ambacho tayari kashakuwa ni wetu. Na ndio maana ukisoma Ufunuo Yohana sura 14 ule mstari wa 13 nadhani, maandiko matakatifu yanasema heri wafu wafao katika Bwana.
Okay. Mm. Mm.
Yohana anasema alisikia sauti kutoka mbinguni ikimwambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, wapate kupumzika na taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kifo cha mwenye haki mbele ya Mungu ni utukufu kwa Mungu na ni faraja na ni fahari.
Mm. Mm.
Ndio maana Paulo akasema kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Mm.
Kwamba mauti ya mwenye haki ni faida, akiendelea kuishi ni faida, kwa sababu anahubiri, anatangaza habari njema.
Okay.
Kwa hiyo hana hasara, akiwa duniani faida, akifa faida. Lakini mauti Ya mtu ambaye aidha ni mchawi au ni mtumishi wa uongo wa shetani au ambaye hayuko katika connection ya wokovu ni hasara.
Okay.
Kwa hiyo faida ni hizo, pamoja kuogopeka, kupata mali, kupata vyeo kule, kula nyama za watu na damu, ndio faida hizo.
Nasikiaga kitu kimoja. Wakati watu roho inaacha mwili, watu wanapofariki, kuna wengine huwa wanapata shida, wengine hawapati shida. Sijui ushawahi kusikia kitu cha hivi.
Ndio.
Huwa kiko vipi? Nani anapata shida, nani hapati shida?
Unajua, kwa mtu ambaye ametenda maovu kupita kawaida sana, inafikaga wakati wengi wakienda kwenye makaburi unaweza ukachimba ukakuta jiwe.
Okay.
Inatokea haya.
Mm.
Ukachimba ikawa hivi. Yaani hata ardhi yenyewe inakuwa kama inamkataa yule mtu.
Okay.
Kwa sababu unapomwaga damu za watu, damu ina kawaida ya kusumbua.
Mm. Mhm.
Labda iende level fulani ndio inaweza ukaona kawaida, lakini hata ikiwa level fulani itakusumbua.
Okay.
Ina kawaida ya kusumbua kwa sababu damu inalia. Iwe ya muovu, iwe ya mtakatifu, inalia.
Mm. Okay.
Inahitaji malipizi au inahitaji haki. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kuna mahali roho zilikuwa kwenye madhabahu, Yohana anaziona, anasema zilikuwa zinalia, Mola, hata lini kutokutupatia haki yetu?
Mm.
Kwamba zinadai hukumu kwa wale waliowaua.
Okay.
Kwa hiyo hata hivyo katika, ndio maana nilizungumza huko nyuma tulikopita kwamba panapotokea ajali sana mahali kwenye ajali huaga zikomi hapo.
Mm. Mm. Mm.
Itokea ajali itakuja kutokea nyingine, itakuja kutokea ile, kwa sababu pale tayari pana udhibiti wa roho fulani inayosababisha matatizo kwa ajili ya kuchukua damu ama wale wafu kuna nini hivi. Sasa nitoe tahadhari kwenye kitu kimoja.
Mm.
Kuna watu ambao wamekufa,
Mm.
aidha mababu au mama au bibi, na baadaye huwa wanawatokea watu wengine. Hili jambo huwaga linatokea kwa wengi sana.
Mm.
Na wengi wanaweza kusema nimetokewa bana mama alishakufa, nikisema nimetokea naye au nimetokewa na babu, na wanatoa maagizo hao wanaotokea, fanyeni 1 2 3.
Okay.
Kiuhalisia wale sio wanadamu wa kawaida, bali wale watu walikuwa wana maagano na shetani.
Okay. Mm.
Sasa zile roho zinavaa mwili na sura za wale wahusika kuja kuwatokea hawa ndugu ili kuwapa maagizo waendelee kuyatekeleza katika kudumisha ule mkataba, kwa sababu iko wazi katika giza kabisa.
Okay. Mm. Sawa. Sasa zamani nafikiri mpaka sasa kwa baadhi ya watu tunauliza maswali mengi kwa ajili ya kusaidia watu pia.
Naam. Sawa.
Uwaga kuna misemo kwamba mtu ukiona mtu kauliwa, yani wewe ukimuua mtu kabla ya wakati wake, maanake ukimuua si kama umekatisha uhai wake, basi yule mtu hata kama alikuwa na madhambi sijui nini umeyabeba wewe, kwa hiyo yeye anakuwa msafi tu, kwa nenda anakuwa poa. Hiyo vipi hiyo?
Ni kweli hiyo ipo nyingi tu, huo msemo mataifa mbalimbali wanazungumza hivyo, labda akaona mwizi yuko pale, wanampiga naye anaenda kupiga, anashiriki kuua, alafu watu wanasema kwamba yule mwizi dhambi zake amesamehewa, bali anazibeba huyu ambaye ameua.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na ndio msemo hivyo, na wakadha wakadha.
Mm. Mm.
Kiuhalisia iko hivi, kila mmoja anabeba uovu wake.
Okay.
Yule aliyeuawa kama alikuwa kwenye dhambi na hakutubu,
Yeah.
hukumu kwake iko pale pale, ila na wewe uliyeua utahukumiwa kwa nini uliua, kwa nini uliua.
Kwa nini uliua?
Ila kama aliua halafu akaja akatubu, ile hatia kwake haipo, Mungu haihesabu.
Mm. Okay. Mm. Okay, ukisema hivyo wako watu aina mbili.
Naam.
Kuna mtu ambaye kabla hajaua anajua kitu ambacho anaenda kukifanya, anajua hii ni dhambi na hii haitakiwi. Kuna roho ndani lazima inazungumza naye, kwambia acha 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 acha, lakini yeye anasema bwana huyu mimi naua afu nitakuja kuomba msamaha mbele.
Acha acha, ndio. Hiyo ni hatari.
Mm.
Unajua Mungu hazihakiwi na utaratibu, ndio maana alisema usiue.
Mhm.
Popote penye kuua hakuna Mungu.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu si muuaji wa kutaka kwamba watu waue. Ndio maana akasema usiue, usijiue.
Okay.
Unaona, kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kuua na ana uwezo wa kujiua.
Yeah.
Sasa Mungu alichokiweka ni siku ya hukumu.
Mm.
Kwa nini uliua?
Unaona eh? Na nizungumzie hivi, wengi wamefikiria ba kuua ni katika hali ya kwenda kuua. Hata wanaotoa mimba wanaua.
Mm.
Hilo lazima tulijue, kwa sababu ile ni roho kamili.
Mm. Yeah.
Yaani mimba ikishakaa tu tayari ile ni roho kamili, kwamba inasubiria tu kwa mwili ule ukue ili aje kuzaliwa.
Yeah.
Yule ni mtu.
Yeah. Mm.
Unaona, kwa sababu kuna mataifa yamefika wakati anasema huyu sio mtu, mpaka akizaliwa ndio mtu.
Mm.
Hapana. Biblia inazungumza wazi kwamba Mungu anasema kwamba kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa.
Mm.
Ile Yeremia 1:4-5, aya ya 4 na 5.
Mm.
Sasa hiyo ni damu. Ukishatoa mimba dada au mama, umeua. Yaani muuaji, na mbele za Mungu unaonekana ni muuaji. Sasa cha kufanya ni nini? Na ile damu inakulilia vile vile, kwa sababu ile damu halisia kabisa ni nafsi, na yenyewe katika ulimwengu wa roho inamlilia Mungu kwamba nimekatizwa kabla ya wakati wangu.
Mm. Mm.
Kabla ya wakati wangu. Na watu wengi wanashindwa kuelewa hapo kwamba unajua hata watoto wakiwa tumboni pia huwa wanauelewa.
Okay.
Ukisoma kisa cha Mariam alipoenda kwa Elizabeti, kule kuamkia tu kwa Mariam, Biblia inazungumza kwamba mtoto aliyekuwa kwenye mimba ya Elizabeti alicheza, alifurahi kuisikia tu sauti ya Mariam. Unaona?
Okay.
Kumbe sasa kuna connection kati ya hawa na watoto, na mara nyingi sana wazazi tunakosea. Unakuta mzazi analalamika sana, anatukana, anafanyeje, anafanya vitu visivyo maana, kumbe tabia mtoto anaanza kuilisi akiwa tumboni. Inatakiwa mtoto aanze kufundishwa akiwa tumboni. Hapo mama zangu, dada zangu, jifunzeni hili jambo, litawasaidia. Mtoto mtamkie maneno mazuri tumboni, msemee maneno, zungumza naye habari za Mungu akiwa hajazaliwa. Mtoe wakfu kwa Mungu ili huyu mtoto akishazaliwa anakuwa katika yale malezi, kwa sababu tayari mshaingia mkataba na Mungu.
Okay.
Na
Sawa. Swali langu lingine hapo ilikuwa ni hatukutoa solution pale wakati yule mtu ambaye tumeelezea yupo kwenye nyumba yake pale na umemwelezea zile dalili, anatakiwa afanye nini akiona hiyo hali
yule ambaye yuko kwenye kajenga kwenye mlango ambao mlango wa kuzimu.
kwenye mlango wa kuzimu? Anatakiwa afanye nini?
Kwanza ni wasihi ambao wanaonunua viwanja ama wanaopanga nyumba za kibiashara, na maanisha fremu, aiza magodauni,
Mm.
watafute watumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kuombea mahali pale.
Mhm.
Waombe kwa ajili ya kufunga milango. Na sizungumzie watumishi wa kidini, nazungumzia mtumishi ambaye hasa ni mtumishi ambaye amezaliwa mara ya pili na anaijua kweli na anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Okay.
Huyo ndio mwenye mamlaka, sawa na ile Luka 10:19, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ile muovu.
Okay.
Kwa ataenda pale atafunga ile njia. Hali kadhalika kama ni kwenye nyumba ni hivyo. Unaona eh?
Yeah.
Tafuta watumishi wa Mungu waombee kabla haujaanza kujenga, na ukishajenga kabla hujahamia pia waite waje waombe kuweka ulinzi na malaika watakatifu waweze kulinda katika lile eneo, litakuwa ni salama.
Mm.
Sasa labda kwa wale ambao tayari washakuwa na athari, sababu tusiwaache, lishatokea sasa nafanya nini?
Mm. Okay.
Ndoa yangu kwetu tokea tulivyohamia matatizo yameanza, tutafanya nini? Cha kufanya ni hiki, ni kile kile. Kama kwanza bado hawajampa Yesu maisha yao, wampe. Kwa sababu unajua hili la kuombewa tu halafu wewe uone wa kuombewa tu, wewe uone wa kuombewa tu, si msingi ambao Mungu aliuweka. Unaona?
Mm.
Msingi wa Mungu ni uombewe, ufundishwe ili na wewe uombe na kuwaombea wengine, jisimamie.
Ujisimamie. Mm.
Ndio msingi wa kimungu. Sasa na watumishi wa nyakati hizi walio wengi wamewafanya watu kuwa mitaji, kwamba wao ni waombezi, ni waombezi tu.
Mm.
Mtu kashaombewa, wewe nishakuombea, chukua hiki nimekiombea kakitumie kile, wewe chukua hiki nimekiombea nikitumie kile. Hapana, si msingi.
Na kingine ulicho umekuwa maombezi. Kuna wengine sasa hivi wanajenga kumbi kwa ajili ya maombezi tu. Zipo hizo kwenye mikoa tofauti tofauti.
Naam.
Dar es Salaam, Arusha, nimeona hiyo.
Naam. Naam.
Hakuna neno hapo, hakuna nini, yani ni kuombewa tu. Basi. Ukimaliza ukishaombewa wewe unaondoka.
Hapo kuna mambo makuu mawili.
Mm.
Hawa wanaweza, unajua ambacho watu hawajajua, waganga wa kienyeji na washirikina wamejibadilisha siku hizi. Sio wale umkute labda ukavaa manyanga au ni kitu gani huko yuko polini huko. Wengi washakuja mjini na wametumia mwamvuli wa dini ya Kikristo kujiita watumishi, lakini sio watumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Hilo la kwanza, nitatolea ufafanuzi kidogo. La pili, wanaweza kawa hawajui wanachokifanya, lakini katika hilo la pili halina mashiko.
Mm.
Hawa watu wanajua.
Mm. Mm.
Yesu anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mwanafunzi lazima afundishwe Mungu ni nani kwako, anahitaji nini kwako, una haki zipi za msingi kwake.
Ndio.
Yaani kama mzazi, mtoto lazima ajue kwamba huyu ni baba, babangu anapenda hiki, hapendi hiki, ili nimpendeze babangu nifanye hiki na nisikifanye kile.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa sababu imani ni mfumo wa maisha, na wengi wanakataa labda imani, wanafikiria wakishaamini hawatakuwa katika hii dunia.
Yeah.
Hapana, sisi tupo, tunaishi na maisha ya dunia ni hii hii.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo niwape tahadhari hawa watumishi waache hiyo njia mara moja. Wanapofungua hivyo vituo vya maombezi, wawaombee watu, lakini wawafundishe msingi wa wao wenyewe pia kuomba na wamjue huyo Mungu ambaye wa kweli na wa pekee. Lakini kitu cha msingi zaidi kuliko vyote ni wokovu. Unajua Bwana Yesu kuna watu wengine aliwakatalia kuwaombea.
Okay.
Soma Injili ya Yohana sura ya 6, utakuta wamemfuata wengi sana baada ya kuwa wamekula ile mikate.
Mm. Mm.
Wanataka kwenda kuona ishara na wale mikate na waombewe. Yesu akasema hapana, hizi shughuli lazima muamini yeye aliyetumwa na yeye.
Mm.
Yaani mniamini mimi kuwa ndio chakula cha kweli cha uzima,
Okay.
ili mpate ondoleo la dhambi. Unaona eh? Hatupo kwa ajili ya kuwapokea tu watu, na nimesikia katika vyombo vya habari, njoo wewe kutoka kwenye dini yako, kwenye imani yako, mimi nitakuombea alafu wewe rudi huko.
Mm.
Huyo sio mtumishi wa Mungu. Huyo ni mganga wa kienyeji tu anayetafuta fedha ili aendelee na maisha yake, kwa sababu msingi wa kimungu sio huo. Yesu amekuja duniani kwa ajili ya kuandaa watakatifu ambao watakuja kunyakuliwa wakiwa bado wakiwa hai, na watakuja kufufuliwa ikiwa wamelala mauti katika Bwana.
Mm. Mm.
Lakini pia nimalizie kwa wanaoenda. Hebu mtafute Mungu kwanza
Mm.
na nguvu zake, hayo mengine, maana Yesu ndivyo alivyosema kwenye Injili ya Mathayo 6:33, bali utafuteni ufalme wa Mungu na haki zake, hayo mengine mtazidishiwa.
Mm.
Ukishampata Mungu utapata uponyaji, utapata vyote, kwa sababu viko ndani yote.
Na nguvu za Mungu zipo kwa kila mtu anayetaka akifata, si ndio?
Yeah. Na watu wengi watumishi nyakati hizi, ninalenga sana watumishi kwa sababu sisi watumishi wakati mwingine tuna makosa.
Okay.
Hatuwafundishi watu kweli.
Mm.
Na hicho Mungu alizungumza na mimi sana kwamba ihubiri kweli ya Mungu. Na nimejikita kujihubiri kweli ya Mungu. Mtu akishamkiri Yesu, saa hiyo hiyo anatoa pepo.
Okay. Mamlaka hayo anakuwa nayo.
Tayari kashapata. Sikapokea uweza.
Mm.
Sasa wengi ni kuto kujitambua na kufinyiliwa na fikira za watumishi wa Mungu waliojigeuza kwamba wao ndio waombezi.
Mm.
Yaani mtu akishatubu tu kamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana uwezo wa kuombea mtu na akapona. Kwa sababu hiyo mamlaka anayo, kashapata.
Mm.
Ni sana trafiki, kashapewa jezi ile sare, kashapewa na kitabu ile mashine labda ya makosa, yuko barabarani, anahitaji nini sasa?
Mm. Yeah.
Maana siposimamisha ile, akisimamisha gari likapita, akaandika namba ile, ana makosa ile mwenye gari iliyopita.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho na hivyo hivyo, kwamba mapepo yanajua huyu kashazaliwa mara ya pili, tayari ni mwana wa ufalme, lazima tutii.
Yeah. Okay. Sawa. Safi. Sasa swali lingine kabla hatujatoka hapo, kwa sababu kuna vitu fulani hapa tulikuwa wakati unafafanua hapo, kwa nikawa nimepata maswali mengine mengine hapo.
Naam, naam.
Sawa. Nilikuuliza swali kuhusiana na wale ambao wanakwenda kule kuzimu na ukaenda kufafanua kwako ukasema Kuna wengine hawarudi. Sawa?
Naam.
Wewe tangu safari zako za kwenda kuzimu mpaka unakuja unatoka, yani unaacha katika mikataba mahusiano na wale watu, haijawahi kutokea siku moja ukakosea na wakatamani wakuachishe kule au majaribio ya hivyo usitoke kule?
Ilitokea, ila ni huko mbele ambako tunaenda katika simulizi yetu baada ya kuwa nina sasa Mungu anataka nitoe huko, kwa sababu nitaka nirudishe huko kwa ajili ya kufungiwa moja kwa moja nisiweze kutoka.
Okay, sawa. Haya, sawa. Swali lingine ni tulikuwa ulikuwa tunafafanua pia kuhusiana na mambo ya wachawi pale.
Ilitokea.
Ukasema wachawi namna wanavyokula nyama wao, kuna vitu fulani hivyo wanakuwa wanapata nguvu na wanakuwa wanaifurahia ile nyama ile.
Anapata nguvu.
Sasa mchawi huyu hawi tu katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati anakuwa katika ulimwengu kama wetu na sisi tunamuona. Ile ikifika tu usiku anapotaka kuondoka kwenye kazi zake, ana vifaa vyake, ana nini, anatoka huyo, anakwenda.
Anakwenda.
Huyu anayetoka anakwenda kula nyama za watu huko huko, akiwa huko anakula, anazifurahia. Lakini kumbe mtaani tuko naye tunazungumza tu vizuri, tunapiga story, ila mambo yasiwaga ni asiri hayo. Sasa tukiwa naye huku mtaani akiwa katika ulimwengu huu wa kawaida, akiletewa nyama hiyo ya kawaida hapo, labda mimi nikakatwa mkono wale hapo, anaweza akala akiwa hivyo hivyo?
Kwanza nitoe ufafanuzi kuhusu wanaotoka katika roho, kwa sababu kuna makundi makuu ya kutoka kama mawili, ya kutoka nje ya roho na wapo ambao wanaojipaka vitu fulani hivi wanakuwa hawaonekani japo wapo katika miili hii ya kawaida. Hawa wanaenda katika roho, mambo yanakuwa ya rohoni huko huko. Hawa walioko katika mwili wanakula katika mwili huu.
Okay.
Yesu wanakutana huko kwenye makutano yao, kwa kwenye milima au kwenye misitu ama kwenye majumba au hivi na hivi vile, wanaenda wanakula. Na sio kwamba wao wanakula na wanawalisha na watu wengine.
Okay.
Na anaweza kaingia kwenye nyumba akakuta haina ulinzi na akakulisha. Akamlisha mtu nyama ile akala. Na ikaanza iza kumsumbua tumboni kama ikiwa kama ameinuizia kitu fulani. Kwa na wao wenyewe wanajua hili kundi lingine ambalo nasema tunaokuwa nao mitaani huko.
Okay.
Anajua kabisa, na wakati mwingine anakuwa hata na kiu nayo. Kwa sababu ndani yake sana na mashetani.
Okay.
Kwa na mashetani ndani yake yanaweka kiu. Kwa sababu kipindi kile, kwa mfano mimi mwenyewe nilipokuwa nipo katika mambo hayo, ilifika wakati unatamani damu.
Okay.
Unatamani damu. Kwa ukiona damu unatamani.
Yeah.
Au unakuwa na kiu, yaani unakuwa kama ukiwa na kiu. Nichukulie mfano kwa watu ambao labda wanaokunywa vinywaji, labda kuna mtu mwingine anakunywa juisi.
Yeah.
Sasa inafika wakati wewe mwenyewe kabisa unaona kwamba unakuwa na hamnayo juisi. Huo umeiona au haujaiona, unakuwa una hamnayo au kinywaji fulani.
Yeah.
Unakuwa na hamnacho kwa ajili ya kukinywa. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata katika ulimwengu wa giza.
Okay. Kwa hiyo huyo mtu anaweza akaamua ale hivyo nyama ya mtu akiwa ndani kwake. Kwa sababu nimezungumza hivyo, kwa sababu wakiwa kule kwao kuna namna wamejibadilisha, kwanza sisi hatuwaoni, labda wamejipaka paka mavitu yao fulani, lakini wakirudi huku katika ulimwengu huu wa kawaida, kuna wakati sasa na yeye labda anakuwa zile dawa hana muda huo, sijui nini. Nazungumzia katika huo ukawaida wake huo ambao unaweza anaweza akala hivyo, ukimletea hapo anaweza akala.
Kawaida yake. Anakula. Kwanza ya tatu hii niliyoizungumzia, wengine wanakula mpaka watoto wao.
Watoto wao.
Mnakuwa mna nani? Zamu. Kwamba huyu ni zamu ya huyu. Kwa mfano katika kipindi hicho kuna mama mmoja alikataa kumtoa mtoto wake, alikufa.
Alikufa.
Na mtoto wake so amekaa kwenye kikao, kwa sababu wao ndio wanaokuchagulia mtoto wa ile unayompenda au mwenye maana sana ambaye anakusaidia au kwenye ukoo au elimu yake unaiona iko juu sana, ndio anakuambia huyo mtoe, ni zamu ya huyo.
Alikufaje?
Sasa kagoma kwamba siwezi kwa sababu alikuwa anampenda sana.
Okay.
Huwezi. Wanatoa zamu yako. Siwezi, huwezi, sawa. Wanampiga, wanaanza na yeye na wanamalizia na yule mtoto. Shughuli inaendelea. Kwa hiyo katika mambo ya kishetani haya ama ya kiuchawi, nizungumze kwamba hayana huruma wala urafiki wa kuaminika.
Kwa sababu mwenzako anaweza kukuua, wewe ukamwahi mwenzako. Shetani yuko kwenye mavuno. Yaani ndivyo ilivyo. Wao wenyewe wanauana au anaua au mtoto wako na utakula. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu labda cha nilikuwa ninakula huku ilikuwa kama ni ndoto ndio ninakula. Kuna wengine ni uhalisia kabisa, ukiacha nje na nje ya mwili ile. Na
Hivi tunajua uwezo wa Mungu. Okay, niulize hivi. Kwa nini Mungu ameficha ulimwengu wa kiroho? Tukizungumza ulimwengu wa kiroho ni pamoja na system ya kwake Mungu mwenyewe na uzuri wake, pamoja na shetani pia, kwa sababu vyote vinafanyika katika roho, havionekani yani katika macho ya kawaida.
Sawa.
Kwa nini tumefichwa hapa? Labda hivi yeye na shetani hivi. Alafu baadaye uje uelezee na kwa nini Mungu ametuficha vya kwake na vya kwake. Yaani sisi huu ulimwengu wa kawaida na vya kwake pia.
Asante sana kwa swali lako zuri.